Wa mtaa wa kanda ya juu katika kata hii ya Iduda kwa ushirikiano wao mkubwa sana. Hii kata ndo huu mtaa ndo mtaa pekee ambao uko kwenye lango la kuingilia kwenye hifadhi asilia ya misitu ya Mporoto ambayo imehifadhi kitu muhimu sana kinaitwa Ziwa Ngosi. Lakini vile vile niwashukuru sana watalii wenzangu ambao tulienda kutalii kule, na sisi lengo la ziara yetu ni kuhamasisha wanajamii kuhusu upangaji wa bajeti kuanzia kwenye ngazi ya kaya kwa ajili ya kunusuru uhifadhi wa vyanzo vya maji na kwa ajili ya kunusuru uhifadhi wa misitu na vile vile kwa ajili ya kuhamasisha utalii wa ndani. Kwa ninawashukuru sana pia viongozi wa mtaa huu kwa mwitikio na kuungana pamoja kwenda kutalii katika siku hii ya leo. Tulitarajia twende na mheshimiwa mwenyekiti mstaafu, lakini alipata dharura na aliweza kutuma wawakilishi ambao tulikuwa nao kule, lakini afisa mtendaji wa mtaa tulikuwa nao. Sisi kwetu ni mafanikio makubwa sana kama viongozi wa mtaa wao wenyewe wamehamasika kwenda kule, tukiamini kwamba watahamasisha na wananchi wa kwao wakati mwingine wataenda kule. Lakini vile vile shirika la Elimisha ambao ndio liliratibu hii safari linafanya kazi kwa kuyalenga makundi ya wanawake, watoto na vijana. Tukaona si vema pia kama sisi ni watalii kwa kushirikiana na watalii wenzetu ambao tulikuwa nao kule, ili tuweze kuwa na zawadi kidogo kwa watoto wenye uhitaji maalum ambao tumeweza kutoa daftari 48 kama walivyoeleza viongozi hapo mwanzo, na watoto watatu wako hapa nimeambiwa, ambao tutawakabidhi hizo daftari watoto watatu. Wengine watoto watatu mwalimu na uongozi wa mtaa wataangalia namna ya kuwakabidhi hao watoto wengine. Lakini vile vile mwenyekiti mstaafu amezungumzia kwamba pia tuliguswa kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya mtaa huu angalau kidogo. Wako na shughuli nyingi wanazifanya, lakini wakaona walilolitaja na ambalo tumeona kulichangia, wakaona ni la muhimu kwao pia. Kwa tukaamua pia tuweze kuchangia. Lakini si hilo tu, na katika kuhamasisha shughuli za utalii na tukaomba pia wenyeji wa hapa ili watuandalie chakula kidogo tu ambacho kinapatikana katika eneo la hapa. Na kwa maana hiyo tunasema kundi kubwa la watalii limekuwa likipita kila mara, lakini hawa wananchi wa mtaa huu wa kanda ya juu wananufaikaje na hawa watalii? Tukaona kwamba basi tuandae chakula kwa mwenyeji wa huyu wa hapa hapa, atuandalie hicho chakula cha eneo la hapa, hata kama kiko kidogo tutajaribu kuonja kuonja, lakini ni chakula cha hapa na ni chakula cha asili ya wenyeji wa hapa, sio cha asili za nyie ambao mnakotoka. Wenyeji wa hapa ndio wao wanaita chakula cha asili. Kwa hicho ndio kikubwa zaidi ambacho kilisababisha tuweze kujumuika hapa ili tuweze kuona ni kwa namna gani tunaweza kukuza utalii wa ndani kwa kuhamasisha wananchi wenzetu, lakini vile vile tunawezaje kuhifadhi vyanzo vya maji. Na kilichotusukuma zaidi ni kwamba serikali inafanya kazi kubwa sana ya kujenga miundombinu ya maji ya bomba, lakini wakati mwingine maji kwenye bomba hayatoki, na sisi tunaopata shida ni wananchi. Kwa tukafikiria tukasema, lakini ni nani ambaye anaharibu vyanzo vya maji? Wakati mwingine ni wananchi sisi wenyewe. Tunaweza tukaharibu huko, serikali ikajenga miundombinu ikatimiza wajibu wake, lakini serikali haizalishi maji. Maji lazima sisi wananchi tuwajibike kuyatunza. Kwa ndio maana tukatumia utaratibu huo kuwa ikiwa kama mwananchi atatengeneza bajeti yake kwenye ngazi ya kaya, tunaweza kufanya matukio makubwa sana ya kuweza kuyanusuru haya mambo ambayo yanakuwa yanachangia katika uharibifu wa vyanzo vya maji na misitu yetu kwa ujumla, ili tuendelee kupata mvua na tuendelee kulima kupata mazao mengi. Na uzuri mtaa huko huko kwenye ukanda pia wa kilimo unategemea mvua, lakini misitu ndio inayosababisha kuleta mvua. Kwa tukiathiri misitu pia hatutaweza kupata chakula. Kwa ndio mambo matatu ambayo yalisababisha tuweze kufanya utaratibu huo. Kwa niwashukuru tena watalii wenzangu ambao kwa namna moja ama nyingine mlitoa pia michango mbalimbali ya kiingilio na nini, lakini baadhi ya michango yenu pia imekuja kidogo kwa ajili ya kusaidia shughuli hizi za watoto na shughuli za maendeleo pia katika mtaa huu wa kanda ya juu.
Majina yetu Mwalimu Frank Mkea, mwalimu wa shule ya msingi Iduda. Nimepata taarifa kwamba kuna ujio wa wageni ambao kidogo wameandaa chochote kitu kwa watoto wasiokuwa na uwezo au wanaoishi katika mazingira magumu. Kwa wakaniarifu kwamba na mimi niwepo hapa niweze kushuhudia hii hafla. Ninawapongeza, wameniambia kwamba ni shirika la kujitegemea linalohusiana na masuala ya elimu. Kwa hiyo nikasema kwamba ngoja nifike niangalie. Nimepata idadi ya watoto 6 ambao wanaishi katika mazingira magumu, wengine hawana wazazi, yani kwa maana ni watoto yatima, wengine wanaishi tu katika mazingira magumu, wengine wanaishi na bibi zao. Wakaniambia kwamba kuna daftari na kalamu za wino ambazo zipo, watagawiwa kwa watoto 6, watagawiwa kila mtoto daftari 8 na biki 8. Na chukua nafasi hii kuwapongeza sana, kwani sio kwamba anayetoa na vitu vingi sana, isipokuwa ni moyo tu wa kujitolea kwa kujali wengine, kwamba hiki nilichonacho naweza kushare na wengine.